Kwa Qur'an na Sunna kama ambavyo ulitangulia kuzungumza kwa kitabu na Sunna, kama ulivyotangulia kuzungumza mwanzo kabisa wakati unaitambulisha mada hii, kwa Muislamu uelewa wake unatakiwa uwe wapi? Uelewa wa msingi wa awali kabisa, akisikia tu matibabu kwa njia hii, uelewa wake wa awali, ili kiasi ya kwamba awe yupo huru, ajihisi yupo salama kwa matibabu atakayoyaendea. Uelewa wa msingi katika matibabu haya sahihi ya kitabu kwa maana ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa uwe wapi, uwe vipi?
Uelewa wa mtu wa kawaida akisikia matibabu ya kitabu na sunna, kwanza akijua kitabu tunakusudia maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an, na sunna tunakusudia ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima anafafanua kutoka kwenye Qur'an au anatoa maelezo mapya ambayo ameshushiwa yeye wahai ambao sio Qur'an.
Naam. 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 Allahu alaihi wasallam.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yani Muislamu anatakiwa afahamu kwamba matibabu yoyote ambayo atayapata kupitia kitabu na sunna hayana madhara katika mwili wake, bali ni salama zaidi kuliko matibabu yoyote atakayoyapitia nje ya kitabu na sunna.
Naam.